Zoezi la kuwapiga msasa watu walioorodheshwa kwa nafasi ya jaji wa mahakama ya juu imepata pigo baada ya mahakama kuu kusitisha kwa muda shughuli hiyo. Hii ni baada ya kesi kuwasilishwa mahakamani kupinga zoezi hilo. Haya yanajiri huku jaji wa mahakama ya rufaa William Ouko akihojiwa na tume ya huduma za umma kujaza nafasi ya jaji mkuu. Na kama Chemutai Goin anavyoarifu, tume hiyo hata hivyo imeagizwa kutojadili hatma ya waliohojiwa kwa sasa.
Zoezi la kumtafuta jaji mkuu linaingia kipindi cha lala salama, huku tume ya idara ya mahakama JSC ikiwa imesalia na wawaniaji wawili watakaopigwa msasa kati ya Alhamisi na Ijumaa wiki hii. Hata hivyo, imebainika kuwa shughuli hii imesambaratishwa kwa muda baada ya mahakama kuu kuamrisha kuwa baada ya kukamilika kwa shughuli ya kuwapiga msasa wanaotaka wadhifa wa jaji mkuu, tume ya JSC isitishe vikao vya kujadili ni jina la nani litawasilishwa kwa rais. Agizo hilo la mahakama pia likitaka tume hiyo kusitisha vikao vilivyotarajiwa kuanza wiki ijayo vya kuwapiga msasa wanaotaka wadhifa wa jaji wa mahakama ya upeo. Haya yalijiri baada ya tume hiyo kumhoji jaji wa mahakama ya rufaa William Ouko hii leo.
Please summarize why this commission should nominate you for the position of CJ.
I'm capable of moving this institution from where it is to another level.
Jaji Ouko akijivunia kazi yake katika mahakama ya rufaa, akisema aliweka mikakati ya kupunguza idadi ya kesi zinazokwama mahakamani.
When Chief Justice Mutunga took over, it is said our backlog stood at 1 million cases pending. As CJ Maraga retired, we are, I think, at 600, 700,000. And the focus should be that, because what Mwananchi wants us to do is to give expeditious determination of cases. And that will be my approach.
Hata hivyo, alidokeza kuwa kutowaapisha majaji 41 kumelemaza shughuli za mahakama, hasa ile ya rufaa, kwani 10 kati yao walikuwa wajiunge na mahakama hiyo. Ikikumbukwa kwamba tayari mahakama kadhaa za rufaa nchini zilifungwa kutokana na upungufu wa majaji.
There ought to be a way out. And for me, if you graciously give me the opportunity, I'll come back to you. I'll come back to the commission. This is where it all started. To retrace our steps, to find out where the rain started beating us. A government has three legs like an African traditional stool. So those legs are the same. And if one is short, then you can't comfortably sit on that stool.
Jaji Ouko pia aliahidi kukagua maamuzi yaliyotolewa na wale waliomtangulia ili kutambua kama kuna makosa na kuyarekebisha. Hapo kesho, msomi Daktari Moni Wekesa atakuwa kikaangoni. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.